Kiwanza, wadi ya Ngomeni iliyoko Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, sasa wanatabasamu baada ya kuanza kufaidika na mafunzo ya muziki bila malipo yanayotolewa na mfadhili wa kujitolea. Eunice Kithungu alianza masomo yake ya muziki katika kanisa moja lililoko Kiwanza mnamo mwaka 2015 na tangu wakati huo akafikia kuwa anajitolea kuwezesha jamii. Baada ya virusi vya korona kuripotiwa nchini, kanisa hilo liliamua kuwafikia vijana na hususan wasichana, wakati ambapo wengi wao nchini wamerekodi visa vya juu vya mimba zisizopangwa shule zilipofungwa yamkini miezi 7 iliyopita.
F, and here we need a semitone, okay? Okay. Tone from B to C. Naitwa Eunice Kilungu. Nilianza kusoma mziki tangu 2015 from church level. And then vile COVID-19 ilikuja huku as church, kama church, New Apostolic Church na Serving Brothers, that is the rector, area rector. Tukasema that tukusanye wanafunzi ambao hawako shuleni, tutafute class tufunze music.
Nilitoka shule juu ya corona, mi nilikuwa tu hapo nyumbani, nimekaa hapo nyumbani. Niko ka shule sitagugua karibu, unajua yale masomo tu na unasoma nasoma kazi tu kaa nyumbani ka like so wakati mwalimu alikuja that issue ya kusoma, so nilionelea it is better niende nisome at least na napata kitu.
3. Nasomea Mwingine. Alafu yenye nifanya nikuja hapa, unajua hii time hakuna kazi nyingine, kazi nyingi nyumbani. Kaona acha time badala ya kuacha kuharibu time huku nyumbani, nikuje huku nisome, huwe ninaweza benefit na hiyo music. Juu curriculum zimesha, hiyo music inaweza benefit maisha yangu.
Na kwingineko, zaidi ya kina mama 3,000 kutoka kaunti ya Lamu wamenufaika na